Bado nipo kambini Nyarugusu, Kigoma, Tanzania kwa ajili ya kuweza kufahamu masuala mbalimbali ambayo yako hapa, lakini zaidi vitu ambavyo viko hapa vinazidi kunifanya niendelee kuwa hapa. Niko na moja ya mtu muhimu sana kwenye game ya muziki ama video, tuseme hivyo, katika uzalishaji wa video. Anaitwa Tolo Pro kama sijakosea.
Yeah, brother vipi?
Safi, mambo vipi?
Safi, karibu nyumbani brother.
Asante sana kaka, mimi nimefika kwanza, nimejisikia amani kufika hapa.
Yeah. Basi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unajua mgeni anapokutembelea basi unajua baraka zinakuwa ziko nyumbani pale.
Kweli eh?
Karibu sana brother.
Mimi nataka tuende moja kwa moja. Kuna mtu hakufahamu, labda ujitambulishe kwa ufupi, wewe ni nani na unafanya nini?
Mimi kwa majina naitwa Tolo Pro au Director Tolo. Ni mmoja kati ya madirector wanafanya vizuri wa hapa kwetu. Yeah. Yeah, of course.
Okay. Kwa hiyo identity mimi naona kama haitoshi. Kwa taarifa ni kwamba Director Tolo ndiyo aliweza kuhusika, mikono yake ilihusika kwenye ngoma ambayo imetikisa kweli kweli mpaka hivi sasa. Msanii anaitwa Founder Tz kama sijakosea.
Yeah. Nenda mbele, nenda.
Kaka, uliupiga mwingi mule ndani.
Nashukuru, ni kweli. Ya, ukiangalia dogo uimbaji wake na maisha yake alikuwa anaishi. Kwa hiyo nimetengeneza video ambayo inaendana na historia ya maisha yake.
Ile deal la kupiga ile video wewe ulipataje?
Nafikiri waliangalia, unajua hapa dogo alitokea hapa. Na waliangalia director gani anaweza kufanya vizuri, wakakagua wakaona kama tukimpa Tolo hii ataitendea haki. Walivyonipatia nilivyosikiza nyimbo, nilikaa naye kama mwezi mzima kwa sababu sikutaka kutengeneza kitu ambacho kitakuwa ni video tu anyway. Lakini nilikuja kufikiria kwa sababu ile idea kusema tutengeneze kitu ambacho kiko kwenye uhalisia wa maisha yake tulikuwa hatuna. Bali tulikuwa tuna idea tutengeneze video kama video. Sasa kitu nilichokifanya mimi nilipomaliza historia ile nikapeleka na akasema hapana, tunataka video nzuri ili kiende kwenye mikono ya watu ipendeze. Mimi nikamwambia no, tutengeneze video yenye historia ya maisha yake dogo, kwa sababu janga dogo amempromote sana maisha yake na nini, basi tuanze kutengeneza video ambayo inaendana na maisha yake. Basi nikakubaliwa na nilijaribu sana kupigia msumeno, maana alikuwa anakatakata nini, nikakubaliwa, nikatengeneza video tukaruhusiwa, ikakuwa hivyo.
Ulipiga kama shingapi pale?
Sasa mambo ya ofisi. Sasa kuzungumza hapa. So hatushindani, lakini yeye hatushindani. Hata wasanii wengine nini wanatamani kufanya kazi na mimi wako nje. Wengine wakadai nipigia simu, mdogo wangu ingefika huko nini? Sasa mimi nawaambia na mimi nawaambia tu basi na nyinyi mje basi kwanza huko.
Wapaone.
Waje wakaone.
Mimi nimefika kweli, nimepaona.
Ni pazuri, simuona brother. Pazuri.
Lakini Tolo, unaopiga mwingi, ni kitu gani ambacho labda kinakutia ugumu kwenye ufanyaji wako wa kazi?
Yeah.
Kwa sababu ukiangalia mazingira yenu haya, ni kitu gani ambacho kinakuwa kama utata kwako?
Mazingira tu bosi, mazingira. Kwa sababu vyombo ni vile vile, siwezi nikalalamika kwamba kamera naweza kuwa kamera kubwa lakini nikawa nafanya video ambazo ni mbovu, lakini niseme kwamba tunakuwa na changamoto ya mazingira. Kwa hiyo unajua tuko kwenye tumeshikwa kwenye serikali na nini, kwa hiyo huwezi kwenda mbali. Yaani unaruhusiwa kufanya kazi hapa. Shoti za usiku ni zinakuwa ni chache sana.
Kwa tuseme na ile hata hali ya ukimbizi bado inakubana.
Hali mimi nasema kweli. Of course hali ya ukimbizi inatubana kidogo, tunakuwa hatuna uhuru wa kufanya kitu kizuri. Ya, unaweza kutaka hichi hapa, serikali inaweza kukuambia no, haturuhusiwi kumkimbiza kufanya hivi. Anyway, tunafanya vitu ambavyo viko ndani ya hapa.
Ndani ya uwezo wa hapa hapa. Lakini kaka, unaupiga mwingi ujue.
Of course mimi ningepata nafasi ya kwenda huko dawa na kusema sema wengine, nafikiri ningeonyesha mambo makubwa sana kwa sababu idea ni nyingi na utundu ni mwingi sana. Anyway,
Ulianza kujifunza lini au nani alikutia nguvu ya kujifunza hiki kitu?
sasa na miaka mingi sana. Anyway, nilianza 2016 17 kazi sijakosea. Ndio nilianza hizi kazi, sawa? Alafu mimi aliyoni inspire sana alikuwa ni kwa hichi kipindi hichi kizazi alikuwa ni Director Ken. Lakini nilianza kufanya kazi kabla hata Director Ken hajawa na lile jina kwamba huyu ndio Ken tunamjua sisi. Lakini alioni inspire sana Director Ken, na ndio maana alivyotoka WCB mimi niliumia sana.
Sawa sawa.
Kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye mimi namfuatilia sana kuliko madirector wote.
Pole sana.
Walikuja kina Ivana nini sawa, kwa sababu tunapenda kujifunza, tuliama macho tuliama kina Ivana nini, lakini shote alizokuwa zipiga Ken mimi nafikiri nilikuwa na enjoy sana.
Unyama. Kaka, hapa kambini unalinganishwa na nani? Maana sio peke yako unafanya kazi ya mzigo huo kutengeneza video.
Kulingaji na upigaji picha wangu na utengenezaji wangu silinganishwi na mtu yote. Bali wanasema ni director wetu sawa, tutamlinganisha, lakini sisi tunavyonaga wanavyoniambiaga watu kwamba sisi hatuwezi tukakulinganisha hapa, maana unafanya kitu ambacho sio cha hapa.
Sawa sawa.
Of course, yeah.
Kuna mtu anaitwa Director Spy, nasikia ni mbaya wako.
Of course sijajua kwa sababu binadamu unajua anafanya sio kila mtu atakupenda, lakini siwezi kusema kama ni mbaya. Ule ni mdogo wangu siku zote, na hata kusema kwamba nichukie sawa, kuna leo na kesho. Lakini sasa kwa sasa hivi kama naweza kufanya kazi kubwa ambayo mimi nishawahi kuifanya.
Ambako kuna masuala ya kazi ya kusaidia upinzani. Upinzani upo, kuna watu ambao tunafanya nao kazi kidogo tunashindanishwa na mashabiki.
Okay.
Ila kwa sasa hivi nashindanishwa na Tolo Pro, ndo kama mpinzani wangu kwenye masuala ya kazi ya.
Lakini yuko vizuri.
Ya, yuko vizuri, yuko vizuri na yeye namkubali, anafanya kazi vizuri, japokuwa kwenye tuzo ambazo zimetokea hapa katika mazingira yetu hajabahatika kupata.
Okay.
Ni ambaye alikuwa kwanza kupata tuzo alikuwa ni mimi, na wa pili akawa Sebastian, lakini nafikiri kuna tuzo zimeandaliwa mwaka huu na yeye anaweza kupata ya vitu
Umechukua tuzo kama nani?
kama mwandaaji bora wa video.
Namuitaga yule ni mdogo wangu, sina ubaya naye. Ya, kila mtu anapambana ili apate msosi.
Mimi nimesema nasikia ni mbaya kwa sababu ya maneno yanayotembea huko. Hamna kitu ambacho yako kwenye kwaro ni waga. Mshatokea sehemu kafanya kazi pamoja labda.
Hatujawahi na tushagonganisha sana kazi tufanya, lakini sometimes afanya peke yake. Mimi siwezi kumzungumzia kwa ubaya kwa sababu ni jamaa yangu.
Kwa hiyo ikitokea labda kazi mnatakiwa mfanye pamoja na Spy, mnaweza?
Mimi naenda, mimi nishafanya sana madaktari tofauti tofauti, Sebastian nifanya naye, Pedro nifanya naye. Sasa kwa nini nishindwe yeye sasa? Ina maana mimi hao wote wanaishi hapa wanaangaliaga Tolo kafanya nini, ndio wenyewe pia wanafanya. Kwa hiyo mimi nikianza kuwabagua watu wengine naonekana mkubwa wangu mimi hauna faida.
Hauna faida.
Lazima nitengeneze ukubwa ambao utakuwa na faida kwa kila mmoja. Ina maana nikihitajika popote pale mimi natakiwa nishiriki.
Sawa sawa. Tolo, kwa kumalizia, mwaka umepinduka au ni mwaka mpya kabisa. Ni kipi tukitarajia kutoka kwenye mikono yako? Una project gani ambazo ziko kapuni sasa hizi?
Kiukweli mwaka umeisha, namshukuru Mungu kwanza mwaka umeisha vizuri, kwa sababu ilikuwa sio kazi rahisi kuvuka huu mwaka, watu wengi walifariki sana kwa kwetu, lakini namshukuru Mungu sisi bado tupo uhai. Lakini pia huu mwaka 2024 mimi nauita mwaka wa mafanikio kwa kila mmoja. Nafikiri kama msanii ataendelea kuweka macho kwangu, nafikiri hatafanya kazi mbovu. Kwa sababu hapa nimeanza na kazi ya Founder, kuna Ulimwengu pia na kazi yake tunaandaa sana wengi sana, sana wengi sana.
Sawa sawa.
Nyagomani pia na kazi yake hapa, nadhani nikaacha Mungu akibariki.
Sawa sawa.
Kuna CRK pia wana kazi yake. Kwa hiyo huu ni mwaka wa mafanikio.
Sawa sawa.
Nitaomba wasanii wote wawekeze macho kwa Director Tolo tuweze kufanya kazi nzuri.
Bwana, mimi nikushukuru kwa muda wako.
Asante.
Bwana, nimebahatika kufika Kigoma, kambini Nyarugusu. Lengo alikuwa tu kwa ajili ya matembezi, lakini pia kupata mazuri ambayo tunayasikia. Huyu ni miongoni mwa madirekta ambao wanafanya vizuri katika upande huu wa kambini Nyarugusu, na kubwa kuliko amehusika katika video ya mwanamuziki Founder, mwanamuziki ambaye mpaka sasa amezidi kuzishika headline mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. Mimi naitwa John Justin John Haret, moja kwa moja kutoka hapa kambini Nyarugusu. Nikusihi tuendelee kutufuatilia. Kama ndo kwanza ukipata muda na sisi, kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe kitakuwa kinakuhusu. Kwa kufanya hivyo utajipa uhakika na 100% za kupata habari na matukio yetu.